Serikali ya Tanzania tunawashukuru sana, kiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda kwa mashindano haya hajaitokea Tanzania, na mashindano ya kwanza kwa ukubwa Tanzania.
Moja kati ya mshiriki wa Samia Motocross ambaye pia mashindano yalifanyika jana, anajulikana kama Mudi Bike, akitokea kundi lao ambalo lafanya vizuri ndani ya Arusha lajulikana kama Miami Bike Life. Mshindi wa jana alitoka katika kundi hilo, lakini huyu pia ni moja ya mshiriki. Twenzetu tukapiga naye story. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV. Jina langu mimi naitwa Deco B. E bana Mudi, mambo vipi?
Mambo ni poa baba.
Harakati.
Yes, pap.
Mashindano jana yalikuwaje? Pia jana Arusha ilisimama, ilikuwa shpap sana.
Mashindano yalisimama kweli. Tanzania nzima tulifurahi, tulienjoy.
Vipi, challenge zipi ambazo mlikutana nazo? Kwanza, ulishawahi kushirikigi mashindano tofauti na yale makubwa kama yale?
Mashindano nimeshawahi kushiriki mashindano tofauti tofauti, maana kwenye mashindano haya na kama miaka 3 sasa. Tangia niko sekondari mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna changamoto tunazokutana nazo kwenye mashindano, kama shindano la jana la Samia Motors tumekutana na changamoto mbalimbali tukiwa ndani kwenye mashindano, kama kuharibikiwa na pikipiki, kugongana na mwenzako. Kuna ambao yani wengine unakuta hajawahi kushiriki ila ndo mara ya kwanza kushiriki, unakuta ule umakini ambao wanao sio kama wale ambao wameshawahi kushiriki mwanzo yani. Kwa hiyo wanasababisha ajali ila hamna aliyeumia.
Okay, pia mkuu wa mkoa amesema hapakuwa na ajali zaidi ya pikipiki kuvunjika, lakini pia hamna mtu aliyeumia kama ulivyosema. Umejifunza nini kutoka katika yale mashindano ya Samia Motocross?
Yale mashindano tumejifunza vingi sana.
Okay.
Ukizingatia na ni mashindano makubwa ambayo hajawahi kutokea Tanzania. Tulishiriki watu wengi zaidi hata 20 kwenye upande wa bodaboda. Na kuna watu wengine walikuwa wakifanya mashindano haya kwa furaha, yani sio kwamba ili washinde. Ila kuna sisi ambao ni tumeshazoea mashindano haya, tulikuwa tunafanya ili tuwe machampion, tuendeleze ushindi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumetoka salama na nimejitahidi mpaka kufikia nafasi niliyofikia ya 4. Wamenipanga nafasi ya 4, lakini nafasi yangu ilikuwa ni ya 3.
Hongera sana, nafasi ya 4 sio poa. Na washiriki mlikuwa wangapi?
Washiriki tulikuwa zaidi ya 20.
Katika watu 20 ukashika namba 4, ni nafasi kubwa sana. Mshindi alitoka katika kundi lenu la Miami Bike Life ambaye ni Kelvin. Mmejisikiaje pia mmoja wenu ndiye aliyechukua ile milioni 10?
Tumefurahi na sio tu kuwakilisha Miami, tumewakilisha Tanzania.
Okay.
Na tumewakilisha Miami na tumewakilisha Tanzania, maana kuna watu wa mataifa tofauti tofauti wamekuja kushiriki pale, na kuna wazungu pia, kuna watu wa Dar es Salaam, kwa hiyo pia tumewakilisha Arusha, kuna watu wametoka Tanga, Morogoro. Kwa hiyo Arusha tumewakilisha kwa nafasi zote, yani kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa tatu kutoka Arusha kwa kategori zote, kuanzia intermediate, expert na bodaboda. Tumetokea wote Arusha.
Hivi ni kitu gani Miami Bike Life mlikizingatia sana kuhakikisha mnashika namba nzuri kwenye yale mashindano? Kama tulivyosema hapo, mshindi wa kwanza ametoka kwenye kundi lenu, lakini wewe ulishika namba 4.
Tulichozingatia cha kwanza, Miami Bike Life kila weekend tunakuwa na mazoezi tunafanya. Kwa hiyo mazoezi yametusaidia sana mpaka kutufikisha kwenye nafasi hizo. Tumezingatia mazoezi. Kama una mazoezi huwezi kufika kwenye nafasi ile ambayo unajua hata mtu kama unasoma ndo unafaulu, kama usome huwezi kufaulu.
Kwa hiyo tulikuwa tunazingatia sana mazoezi uwanjani. Tunaenda na kina Kelvin, kina Ola City, tunafanya mazoezi kila weekend. Ndio kitu kilichotusaidia sana mpaka kufikia kwenye nafasi hizo.
Unamwambiaje Kelvin baada ya kushinda? Nyie kama crew pia mna lipi la kumwambia?
Kwanza tunampongeza sana Kelvin kwa ushindi huo aliopata na asikate tamaa. Tuko naye pamoja. Tunataka tuwakilishe sasa kimataifa. So hapa tu. Tunaamini mashindano haya yataenda hadi nchi za nje. Kuna nchi nne tumeshaalikwa kwenye mashindano na mkuu wa mkoa amesema washindi hao ambao wameshinda sasa hivi watawakilisha Tanzania kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 10. Pia kuna pikipiki ambazo atasaidia vijana ambao wako kwenye categories ya bodaboda na wako vizuri, watasaidiwa pikipiki, ataenda kucheza nchi za jirani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Kelvin kwa kutuwakilisha Miami Bike Life na kuwakilisha Tanzania na kuwakilisha Arusha.
Mashindano yale yamefanyika kwa usimamizi mkubwa kutoka kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu. Kwa ujumla, ukiwakilisha kundi lako la Miami Bike Life, una lipi la kuambia uongozi wa serikali ya Tanzania?
Serikali ya Tanzania tunawashukuru sana, kiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makonda kwa mashindano haya hajawahi tokea Tanzania, na mashindano ya kwanza kwa ukubwa Tanzania kutokea, hajawahi kutokea. Pia tunashukuru kwa uwanja, kwa sababu tulikuwa tuna uwanja wa kuchezea, ule ulikuwa sio rasmi, lakini kwa sasa unaweza ukawa rasmi kwa mashindano ya pikipiki. Kwa inavyoonekana ni itakuwa ni rasmi kwa mashindano ya pikipiki. Pia tunawashukuru kwa kutusaidia pikipiki service, tumefanya bure, mafuta na matibabu pia kwa wale ambao walikuwa wamepata majeraha kidogo, wamepata huduma ya kwanza, na wametusaidia kutangaza mashindano ya pikipiki yamekuwa makubwa Tanzania. Na tunaamini miaka ijayo huu mchezo utatuingizia hela na tutakuwa watu wengine kabisa, tukawa kwenye bodaboda mpaka kwenye pikipiki kubwa.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wote ambao siku zote wamekuwa wanawafuatilia Miami Bike Life, kuwa wanawasapoti, una lipi la kuwaambia? Tutarajie nini kwenye mashindano yajayo kutoka kwenu?
Mashabiki zetu kwanza tunawapenda sana, maana bila wao sisi tusingekuwa hapa. Twani watarajie vitu vikubwa tu kutoka Miami Bike Life, maana wamezoea wakiona Miami Bike Life wakiwa wanapita tauni, wananyoa tairi, wanapiga freestyle, lakini sasa hivi Miami Bike Life tunaonekana aje kwenye media TV, tuko live, hatuhangaiki tena kupita mjini sio wapi, tuko uwanjani sasa na tunasimamiwa na uongozi mkubwa, na sasa hivi kila kitu kimekaa vizuri. Kwa hiyo watarajie kuona vitu vikubwa zaidi.